Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako tukinyenyekea kwa siku hii njema kubwa uliotupa ya kutolea mavuno katika ushirika wetu. Sante kwa neema yako, umebariki mashamba, umebariki mifugo, umebariki biashara, umebariki kazi zetu, umebariki ajira zetu na mahali popote tunaposhughulika na kufanya kazi. Ndio maana tunasogea kwa unyenyekevu kukutolea wewe shukrani ya mavuno. Naomba sasa tunapotafakari neno lako Mungu, fungua masikio ya mioyo yetu, neno hili la uzima lipate nafasi, liendelee kutuongoza, kutuelekeza na kutuhekimisha, tuone njia ipasayo kuishi katika ulimwengu huu, na baada ya maisha haya tukaurithi uzima wa milele katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa ni kutoka kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 2 b mpaka ule mstari wa 7. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 2 b mpaka ule mstari wa 7. Nasoma katika jina la Bwana. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Amen. Na tukae. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu washarika wa usharika wa Kana, namshukuru Mungu sana aliyeniwezesha kufika katika ibada hii kubwa katika sikukuu ya mavuno. Mavuno ni sikukuu, na tumeona hata jinsi ilivyopambwa ni sikukuu, maana sikukuu zina taratibu zake za tofauti kama sikukuu. Na mimi najua kwenye sikukuu kuna kwanza ile sikukuu yenyewe, lakini kwenye sikukuu kuna chakula. Kwa sijui kama mchungaji umetuandalia chakula, kama hamjaandaa mjue mmeiweka sikukuu yetu mahali ambapo mwenyekiti mmeandaa chakula, si ndivyo? Bwana asifiwe. Hiyo ndio sikukuu. Tutakula, tutakunywa, tutaendelea kufurahi katika sikukuu. Ukiangalia hata katika Agano la Kale ilikuwa ni sikukuu siku zote. Na mimi nikaona mwaka huu kama msharika wa usharika wa Kana, sikukuu nyingine zote nimezisherehekea huko kwingine, lakini sikukuu ya mavuno ya mwaka huu nisherehekee hapa kwenye usharika wetu wa Kana. Bwana asifiwe sana. Nawaletea salamu za pekee sana kutoka ofisi kuu ya dayosisi yetu. Baba Dini yuko usharika wa Handeni kwa ajili ya kipaimara, ambapo mimi nilikuwepo jana kwa ajili ya ibada hiyo ya kufungua nyumba ya ibada kanisa na sikukuu ya kipaimara pia kwenye mtaa ule wa Misima. Lakini katibu mkuu yeye yuko kule usharika wa Magamba kwa ibada, na wenzetu wengi ofisini watumishi.
Iwepo hao wengine tuliofuatana nao, basi wanatuma salamu nyingi sana, maana wanajua tuko mahali hapa siku ya leo. Niwaletee salamu kutoka vituo vyenu ambavyo tumevitembelea. Na namshukuru mwalimu kutoka Bangala, ameeleza juu ya kituo chetu cha Bangala kinavyoendelea. Endeleeni kuombea kituo kile. Tumeona wameingia kwa mwamko wa pekee sana, na baada ya kuweka ule moto tuliouwasha Januari kupeleka watoto 30 pale na wale wengine wakaongeza watoto pale, tunaona shule yetu sasa inaendelea kupamba moto vizuri, na tunaingia kazini kuiwezesha shule ile. Hata shule ya Lwandai inaendelea vizuri sana. Nafikiri mmesoma kwenye matangazo yetu tunayotangaza mara nyingi. Hata wafadhili wetu wa nje Wajerumani ambao walikuwa wamefunga milango yao wamefunguka kusaidia shule zetu hizi. Bwana asifiwe sana. Mwezi wa nane tulipokea shilingi milioni 86 kutoka Ujerumani kwa ajili ya sekondari ya Lwandai. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya maabara, tunajenga maabara ya kisasa ya hali ya juu sana. Ukiwa na muda wewe hebu tembelea tu, nenda pale Lwandai uone maabara ya hali ya juu sana ambayo inakarabatiwa na vifaa vizuri vimenunuliwa. Na tunashukuru kwamba hata marafiki wa shule yetu ya seminari ya Bangala wanaendelea kuonyesha mwamko wa kuendelea kushirikiana nasi. Lakini tunashukuru kwamba haya yote yanawezeshwa pia na nguvu zenu mnapojitoa katika matoleo yenu, ule mfuko na sadaka ya maendeleo ambayo tunaitoa nyakati hizi inaanza kufanya mambo makubwa. Inaanza kufanya mambo makubwa, tuendelee kuitoa. Na tunaangalia kila wiki jinsi sadaka ile inavyotolewa kwenye sharika zetu. Na huku Kana mnaendelea. Basi tutumie bahasha ile kwa uaminifu, tukusanye kiasi kile cha bilioni 1.5 kwa mwaka, mtaona tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Lakini ni lete salamu pia, kama alivyosema mkuu wa jimbo, tulikuwa na kikao na wenzetu wa Wizara ya Elimu kule Dar es Salaam kwa ajili ya chuo kikuu cha SEKOMU. Mchakato unaendelea. Mchakato ni mgumu, lakini unaendelea. Maana ujue yule waziri alituuliza jambo moja, sema chuo kilikuwepo na kilikuwa kinaendelea vizuri. Tukawapa onyo la miezi 6 kwamba kama mtaendelea hivi hivi miezi 6 tunakifunga. Onyo namba 1, hamkurekebisha lolote. Likaja onyo namba 2, hamkurekebisha lolote. Likaja onyo namba 3, sasa la miezi 6 6. Maonyo yale yanapotolewa lazima kufanya marekebisho yale ya msingi. Na sisi tulipoingia kazini tuliingia tayari lile onyo namba 3 limeisha, tumepewa miezi 3. Na sasa tukaanza kukimbizana, fanya kile fanya kile, basi mambo yanaendelea kuwa magumu. Lakini wameendelea kuonyesha ushirikiano mkubwa nasi kwamba tuendelee katika kuhakikisha kwamba tunayakamilisha yale ambayo yako mezani, na Mungu akiwezesha chuo kile kiweze kufunguliwa. Jambo kubwa ambalo linasumbua katika chuo kile ni madeni. Na dawa ya deni ni moja. Dawa ya deni ni nini? Ni kulipa. Sasa sisi tunakwenda na Kiswahili kizuri. Si mnajua tunaongea Kiswahili kizuri. Kiswahili kilichonyooka, naweka sentensi sawa sawa, lakini ukiangalia kule deni liko pale pale. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanakwamisha kufunguliwa kwa chuo chetu kikuu cha SEKOMU. Mungu ni mwaminifu. Ipo siku tumezungumza hata kwenye halmashauri kuu kwamba ipo siku chuo kile kitaweza kufunguliwa. Tulitazamia tungeweza kufungua chuo kile katika academic year ya mwaka huu wa masomo, lakini bado hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Tuendelee kuombea na Mungu aendelee kutupa maono zaidi ya kuitenda kazi yake. Lakini ipo siku, sisi hatukati tamaa, tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunakirudisha chuo kile katika reli yake. Lakini nitangaze hapa kwamba tunamshukuru Mungu, ndugu zangu, kwamba ukaguzi wa mahesabu ya dayosisi hii ambao tulitamani ufanyike katika kipindi kirefu, forensic audit wanaita, ukaguzi ule umekamilika. Ukaguzi umekamilika. Wale wakaguzi ambao walifanya kazi, mimi nilifikiri kazi ya mwezi mmoja, kazi ya miezi miwili, lakini kabla hata ya mwezi wa 5 ule kuingizwa kazini, walikuwa kazini wanafanya kazi ile. Lakini juzi Ijumaa ndio wametukabidhi na tumetuma ile nakala kwenda Ujerumani.
Wenzetu wa Jerumani wa UEM ambao ndio waliotusaidia fedha kwa ajili ya kazi ile kubwa iliyogharimu zaidi ya milioni 60. Hizi zote wametusaidia wale wenzetu wa UEM. Kwa hiyo katibu mkuu wa UEM anakuja wiki ijayo siku ya Jumamosi tutakuwa naye Lushoto, na Jumapili tutaongoza naye ibada pale Cathedral. Yeye atakuwa mhubiri kwenye ibada zetu mbili pale. Lakini miongoni mwa yanayomleta ni pamoja na kuangalia taarifa ile ya fedha ambayo imetoka, ambayo anayo, lakini kuangalia na kujadiliana. Na baada ya hapo halmashauri kuu yetu ya dayosisi itakaa na kuangalia taarifa ile. Ina kurasa 894. 894. Sio kwamba ni taarifa fupi fupi. Huku Kana hesabu zake zipo kwenye majimbo, kwenye vituo vyetu, kwenye sharika zetu. Ni taarifa ndefu sana. Kwa hiyo tunaipitia, na kuna mambo yanayotisha katika taarifa ile, ndugu zangu niwaambie. Lakini kwa kuwa halmashauri kuu ndio itakayofungua jicho na kuweza kuona sasa kwamba mbona kama hapa tulichanga, na ile nilieleze wazi tu kwamba kiasi kile cha bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya deni la CRDB kilichokusudiwa kuchangwa mwaka ule ili zitumwe CRDB pesa zile, kilichangwa chote na zikazidi shilingi milioni 114. Ndivyo mahesabu ya utafiti ule yanavyosema. Nasema kipengele hicho kimoja tu, zilichangwa zote. Na hapa kwa kuwa ndio utume wako on na ongea na dayosisi nzima hapa, pesa zile zilichangwa zote kutoka majimbo, kutoka sharika, kutoka vituo, na zikazidi shilingi milioni 114. Lakini kule CRDB hazikwenda. Sasa hapo ndipo tunapoangalia kwamba zimetumbukia wapi. Halmashauri kuu itakuja na neno, tujue kwamba je, zililipa deni, labda kuna madeni deni labda yalilipwa, tutaangalia. Na hili nalisema kwa uwazi kwa kuwa siogopi, kwa kuwa wanadayosisi hawaogopi. Mmoja akanipigia simu akasema usiyaseme mambo haya kwa wazi sana, lakini maana yanakatisha mioyo. Lakini mimi najua kabisa kwamba mioyo ya wanadayosisi hii iliyokata tamaa itasimama kama tutasimama kipekee katika taarifa hii. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Hata wakipita na vitisho vitisho huko mtaani mtawasikia wakipita pita na vitisho vitisho, lakini mimi nasimama imara kwa sababu wanadayosisi wametuamini, tumesimama katika jambo hili. Kwa nini pesa zilizidi lakini kule bado kuna deni? Hapo ndipo tutakaa sasa kwamba okay, kuna labda mishahara ambayo haikuwa imelipa, sasa tutaona. Tukishaona tutatangaza, lakini halmashauri yenu kuu iko imara, itatangaza jambo hili. Mtuombee. Mtuombee sana na mtuombee ulinzi wa Mungu, maana tunaifanya kazi ya Mungu, hatuogopi, tunaifanya kwa moyo kifua mbele. Bwana asifiwe sana. Maana mahangaiko tunayoyapata kuhusu chuo cha SEKOMU, hata kama ukiwa na huruma sana kama mimi, lakini kuna wakati utasema hapana, sasa inatosha, hizi huruma zinatosha, lazima tufanye kazi, tuangalie mambo haya yalivyokaa. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, mimi niwapongeze tu kukana kwa kazi ya mavuno. Nimeona yaani leo hata sababu ya kuhubiri nafikiri hakuna, maana tumeona wenyewe, tumeona mambo yalivyokuwa hapa. Nawapongeza sana kamati ya mavuno iliyosimama imara mwaka huu. Nimejua hata kamati zilizokaa miaka iliyopita zimekaa imara. Kwa hiyo Kana najua watu ni watoaji wa sadaka ya mavuno, umeitoa vizuri, umeitoa vizuri sana. Endeleeni kutoa hivyo mkimtumikia Mungu wenu kwa matoleo hayo ambayo yanaifanya kazi katika dayosisi yetu. Nilete salamu kutoka LMC kutoka kule Arusha. LMC ni fungamano la makanisa, tunaungana makanisa ya Kiluteri, Lutheran Mission Corporation, ambapo tuna vyama mbalimbali kutoka dunia nzima. Tulikuwa na wenzetu kutoka Marekani, kutoka Ulaya, katika nchi za Ujerumani, huko Sweden, huko Denmark, huko Finland, tumekuwa nao wengi, na sisi kutoka nchi za Afrika, hasa hapa Tanzania, kuangalia kazi za pamoja. Hawa LMC wanafanya kazi kubwa, wanafanya mengi katika dayosisi yetu, na ndio waliotusaidia. Hata gari mnayoona nayotumia hii gari mpya ni kutoka LMC, wametupa gari ya karibu milioni 300, ni gari kubwa, wametusaidia.
Wale wenzetu tunaoshirikiana nao, na tulikuwa na mkutano ule wa maaskofu pamoja na wale wenzetu, na basi nikiwa kule Arusha ndio kapigiwa simu na kuhitajika kuonana na waziri, nikasafiri, lakini huko nimepangwa kuhubiri kwenye LMC kule Arusha wanapofunga kikao kile. Sasa yote nikakwama ndege, sasa huwezi kuhubiri tena. Nikapigia simu yule aliyekuwa anakaimu kikao kile, basi wenzangu waliendelea kufunga kikao kile, mimi nikaendelea na majukumu. Lakini tunashukuru, tuendelee kuombea kazi hizo kubwa zinazoendelea. Ujumbe mkubwa wa LMC, Lutheran Mission Corporation, uliokuwa unaongoza mkutano ule ni mafundisho ya uongo. Wameita misleading theology. Misleading theology. Theolojia ni elimu juu ya Mungu. Misleading ni ile inayokupeleka upotoshaji kwenye upotevu. Na mnakumbuka mimi nimekuwa nikikaza mambo haya mara nyingi kwenye darasa yetu juu ya mafundisho ya uongo, na yapo sana, hasa kwa ajili ya shida za ajira hizi. Maaskofu wanaojiita wenyewe. Si maaskofu lazima uitwe na washarika, si ndio? Wanakuita, wanakuchagua, basi wanakuingiza kazini, unakuwa askofu. Lakini ile umelala usingizi tu asubuhi unasema jamani, kuanzia leo mimi ni askofu. Wanatushangaa hata wengi. Eti umelala tu asubuhi unaamka, mimi ni mchungaji. Umepata wapi mambo hayo? Maana lazima uendelezwe mahali fulani, kuna mambo yanayorekebishwa rekebishwa kidogo, uende shule kidogo, kuna mambo kule Makumira upitie au kule Mwika kwenye vyuo vyetu. Sasa mafundisho ya uongo yamezidi, na mafundisho haya yanalenga mambo makuu mawili, na yataja kwa ufupi tu. Tulifundishwa na profesa mmoja kutoka Marekani na alizingatia somo lile la Yohana mlango wa 4 mstari wa 17 na 18. Lakini ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wanaangalia umaskini wetu. Sasa wakipita hapo wanakuambia, wewe si huna ajira. Sasa njoo kwenye kanisa langu, nikikuombea, nikikuwekea mikono, ajira kesho inakuwepo. Sasa unashangaa, mbona unanipa ajira hivi? Sasa kuna shida ya ajira. Tena wakati mwingine sasa mambo ya uongo, wanakuambia ukija kwangu nikikuombea, ukirudi nyumbani unakuta pesa pale sebuleni kwako milioni 50 zimekaa. Ala, sasa milioni 50 zinakaaje? Na sasa yule Marekani akasema huku Afrika watu ni wepesi sana kufuata fuata mambo. Wazungu wanajiuliza wasema, why? Inakuwaje kwaje sasa mimi sijafanya kazi chochote lakini nakuta tu milioni 50 imekaa pale. Inakuwaje? Lakini sisi Waafrika tunasema labda Mungu atafanya muujiza. Mtu anafungua nyumba, maana kwanza unaambiwa chombo hicho hapo utoe. Kwanza umtolee nabii ili akuwekee mkono. Ukifika nyumbani, ukifungua mlango wako, milioni 50 hizo hapo. Nani asiyependa milioni 50 hapa anyoshe mkono? Hakuna asiyependa. Watu wanatoa. Watu wanatoa. Na anafika nyumbani akifungua hazikuti, anaambiwa kosa sio langu mimi nabii niliyoomba, kosa ni lako wewe huna imani. Kosa ni lako wewe usiye na imani. Na haya mambo yamebabaisha watu mno upande wa uchumi. Si unaona wale wanaoendesha magari, nishasema mahali hapo kule Dar es Salaam. Waambia hapo ukija wewe unapata roli, maroli makubwa. Mimi napenda maroli makubwa, Bwana atajalia siku moja niwe nalo labda. Sasa unapata roli kubwa dakika hiyo hiyo kwa kuombewa tu na nabii. Na nabii mwenyewe ukimwambia tena amekaa kaa tu. Amekaa kaa tu, hata suruali yake ina viraka viraka, lakini eti ni nabii. Anakuombea wewe upate roli. Watu wamejaa kanisani, anaambia sasa daka funguo. Watu wanadaka, anarusha funguo, watu wanadaka kule. Lakini ukitaka udake funguo ya gari kubwa, uje kwanza utoe sadaka yako. Ndugu zangu, hata sadaka ya mavuno hatutoi sisi kumuonga Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Tunampa Mungu sadaka kama shukrani yetu kwake kwa jinsi alivyotukomboa kwa jambo moja tu, kumtoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Full stop. Sio mambo mengine. Hayo mengine ya baraka Mungu ataendelea kutujazi, atatujazi, atatujazi kama anavyosema katika neno lake la leo, atatujaza baraka zake. Watu wanaendesha magari kanisani. Ndio haya washa, watu wana weka gia, piga honi bibi, watu wanaendesha kama kidogo, unaona watu wetu kidogo kana kwamba wame, yani tunasemaje? Hazimo, kama hazimo vile. Kama hazimo vile. Watu wana, lakini watu wanatoa wa Afrika. Ndio mkazo mkubwa wa LMC. Lakini jambo jingine la pili ni la afya. Watu wanadanganywa katika mambo ya afya. Kwamba ukija kwangu wewe una magonjwa makubwa yote utapona. Ni sawa, na sisi tunaombea wagonjwa wapone. Lakini hatuwezi kuhakikishia Tena kwa ajili ya kutoa fedha kwamba atoe ndipo apone. Hapana, Mungu hauzi baraka yake. Hapana, hapana. Naomba tutafakari sana washirika, na maana wengine wameanza kuacha hata kutumia dawa, wakiona kwamba waende huko wakaombewe tu ili waweze kupona magonjwa makubwa makubwa makubwa. Mungu wetu ni mponyaji. Maana tulisoma ile somo lililosomwa la Injili, yule mama, yule bwana alikuwa amekaa katika kisima kile, hakuna kumtumbukiza, lakini Yesu akamwambia kuanzia leo jitwike godoro lako uende, na akajitwika godoro lake akaenda. Kwa hiyo Yesu ni mponyaji, lakini kuponya kwake hatununui, yeye anatuponya bure. Hilo ndio salamu nyingi kutoka LMC. Tutaendelea kuzitoa zaidi, labda hata kwa matamko mbalimbali, ili washarika wawe wanatafakari kidogo. Wahubiri hawa, wahubiri hawa. Ndio maana siku hizi tumeweka utaratibu. Mhubiri akitoka huko Dar es Salaam lazima tumpitie kwanza, anatoka wapi huyu? Huko aruhusiwe na askofu wake, anakuja kuhubiri na kufundisha kwenye sharika zetu. Lazima tumpitie kidogo ili tusiingie katika shida kubwa ambayo inaliangusha kanisa nyakati hizi. Ndugu zangu, nimesema leo sio siku ya kuhubiri, ni siku ya kutoa sadaka. Tena sadaka yenyewe ni ile sadaka kubwa ya mavuno. Na ndio maana tumeangalia tu kwa ufupi habari ya Habili na Kaini, watoaji wa kwanza wa mavuno. Sisi wengine huku tunabangaiza bangaiza tu, tumeiga, lakini watoaji wa kwanza kabisa katika Biblia ni hawa watu wawili, Kaini na ndugu yake Habili. Walikuwa ni watoto wa Adamu, wale wa kwanza kabisa. Sasa tofauti zao, labda nianze kutaja tofauti zao chache. Kaini alikuwa ni wa kwanza, Habili alikuwa ni wa pili. Hiyo ni tofauti mojawapo. Lakini Kaini alikuwa mkulima, Habili alikuwa mfugaji. Hiyo ni tofauti mojawapo. Hata sisi tunatofautiana tofautiana. Hata vidole hivi havilingani. Wengine ni wakulima, tena wakulima wadogo kama mimi, wengine ni wakulima wakubwa, wengine ni wafugaji wanaofuga mifugo yao michache, wengine ni wafugaji wakubwa kabisa, wengine ni wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna wafanyabiashara wakati, kuna wafanyabiashara wakubwa kabisa. Kuna walioajiriwa, kuna walioajiriwa katika nafasi mbalimbali, kuna walioajiriwa katika kazi za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunatofautiana kama alivyokuwa Kaini na Habili, walikuwa na tofauti zao. Lakini hawa pamoja na kutofautiana kwao wanafanana pia. Naomba nitaje yale wanaofanana hao watu. Kaini alikuwa mwanaume, Habili alikuwa mwanaume. Wanafanana hapo. Tena Kaini alikuwa mcha Mungu, Habili alikuwa mcha Mungu. Leo tunatoa sadaka wakiwepo wakina baba na wakina mama, na sisi sote tuwacha Mungu. Bwana asifiwe sana. Tena kila mmoja alikuwa mtoa sadaka. Alikuwa mtoa sadaka. Huyu alitoa mazao yake ya shambani, lakini huyu pia alitoa mazao yake ya mifugo, kile alicho nacho. Kama tulivyokuja hapa, wengine wametoa mazao yao kutoka ajira zao, wengine mazao yao kutoka biashara zao, wengine mazao yao kutoka mashambani mwao, kutoka katika mabanda yao ya ufugaji, kutoka katika kila kile Mungu alichotubariki, tumeweza kufika na kumtolea Mungu. Sasa tofauti iliyo kubwa katika watu hawa wawili, ambao ndio hasa lengo la somo la leo, tofauti iliyo kubwa, hawa wote tumeambiwa wanafanana, walitoa sadaka hizo, lakini tofauti iliyo kubwa, Mungu hakuitakabali sadaka ya Kaini, lakini Mungu aliitakabali sadaka ya Habili. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna kuitakabali na kutokuitakabali. Wote walitoa, lakini ambaye alifikia hatua sadaka yake Mungu ameitakabali ni yule Habili. Na utofautishe hapo, kutakabali maana yake ni kukubaliwa dua zako, maombi yako, mali zako, kukubaliwa ndio kutakabali.
Tena kwenye Biblia kuna neno jingine wanaita kutakabari na ara. Wale wenzangu makabila mengine hawajui kutofautisha ala na ero, na elo na ara hawajui kutofautisha. Wanaweka hiyo inanyooka, kutakabali, karibuni, na tunapasa sisi Wasambaa wakati mwingine karibuni sana. Huyu takiwa karibuni, si ndio? Huyu ni rafiki yangu. Kumbe ni rafiki. Sasa hapa kutakabali na kutakabari ni vitu viwili tofauti. Kutakabali ni kukubaliwa, sadaka yako imekubaliwa na Mungu. Lakini kutakabari ni kiburi, kuwa na kiburi. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 utaona mfalme mmoja anaitwa Adonai alijifanya kuwa mfalme, akaitisha matarumbeta na watu wengine, akajitawaza yeye mwenyewe kuwa mfalme, akajitawaza. Sasa hapo maana yake kwa kiburi chake, wakati Suleimani anasubiri kutawazwa kule, yeye akasema jamani, sasa kuanzia leo mimi ni mfalme. Huko ndio kutakabari. Labda ndio wale wanaojiita mimi kuanzia leo jamani, mimi sasa ndio mchungaji wenu, bila kuitwa na kutumwa katika mambo hayo, ni kutakabari. Maana wanaingia katika mafundisho ambayo ni mafundisho kutoka. Lakini tukirudi kwenye somo letu, Mungu aliitakabali sadaka ya Habili, maana yake alimbariki. Na ili uweze kubarikiwa, nafikiri hapa ndio mahali pa muhimu kujifunza, ndugu zangu wapendwa, ni pale ambapo ulitoa kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Kutoa kwa moyo, kutoa kabisa kwa moyo. Inawezekana unapopiga picha, inawezekana Kaini asubuhi alipoamka hakujiandaa. Asubuhi alipoamka akaingia kwenye sehemu yake ile magunia anapowekwa ya mahindi pale, akakusanya kusanya yaliyomwagika mwagika, akajaza kapu, akabeba kichwani, akasema napeleka kanisani. Inawezekana Habili hata ule mwezi mzima alikuwa anaangalia huyo kondoo nitakayepeleka kanisani, kwanza nimnyweshe vizuri, nimlishe vizuri, nimtunze sawasawa, awe mnono ili nimpeleke kama sadaka mbele za Mungu. Na alipofika, Mungu ajuaye sirini akaona Kaini yeye kidogo sadaka yake hakuiandaa sawasawa, ndio maana hakumtakabali wala hakuikubali. Lakini Habili alitoa sadaka yake kwa maandalizi vizuri, ndipo Mungu akaibariki. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anatuita kwa kupitia maneno haya kwamba tunapoitoa sadaka ya mavuno tuwe tumeandaa sawasawa, isiwe kukurupuka, uandae sawasawa. Na mchungaji tena anatupa nafasi kwamba kumbe leo ni kuanza, hata wiki ijayo unaweza ukaendelea. Endelea kutoa mwezi mzima huu, tumepewa nafasi hiyo ili Mungu akaendelee kukubariki. Na ukitoa kwa moyo utabarikiwa jamani, katika mifugo yako. Bwana asifiwe. Utabarikiwa katika mashamba yako, utabarikiwa katika biashara zako, utabarikiwa katika ajira, kwa sababu umetoa kwa moyo. Sisi kama Wakristo tunaitwa kuandaa mapema. Tujiandae mapema. Pale nyumbani kwako andaa mapema. Ukiwa peke yako andaa mapema. Ukiwa na familia yako andaa mapema. Kaeni mzungumze kitu mtakachomtolea Mungu. Na Mungu katika Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 anasema, nijaribuni sasa muone jinsi nitakavyofungua madirisha ya mbingu na mbingu zitakazoujaza utukufu wake katika maisha yenu. Baraka zangu zitamiminika, tena mtashindwa hata jinsi ya kuzishika, maana baraka hizo zitafurika. Twende tukamjaribu Mungu kwa matoleo yetu, kwa sadaka ya mavuno. Leo tumeizindua, tuendelee wiki ijayo, tuendelee na ile wiki nyingine mpaka mwisho, tuone Mungu atakavyobariki nyumba zetu, atakapobariki kazi zetu, atakavyobariki mifugo yetu, atakavyobariki mashamba yetu, na kila tulitendalo litafanikiwa, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tutulie na kushukuru. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako la uzima. Asante kwamba neema yako inatutosha. Neema yako ni kubwa katika maisha haya, lakini pale tunapofunguka kukutolea vile ulivyotupa, tutapokea baraka.
Tena tutapokea mengi, tutapokea hata uponyaji katika magonjwa, tutapokea baraka na neema katika maisha haya. Tupe mioyo ya kuendelea kukutolea kila itwapo leo, tuzivune baraka kutoka kwako. Lakini zaidi sana, baraka ya pekee, tutubu dhambi zetu, mwisho wa maisha haya tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wamefurahi kupitia neno hili zuri? Barikiwe sana. Basi tunamshukuru sana Mungu wetu kwa namna ambavyo amemtumia Baba Askofu kufikisha ujumbe huu kwetu ambao unafundishwa ndani yake. Kumbe sadaka inahitaji kuandaliwa. Sadaka inahitaji maandalizi, sio kukurupuka, si kutoka tu na kupapasa iliyobaki mifukoni. Na mara nyingi Baba Askofu wengi tumefanya hayo makosa, maana unaangalia tu iliyobaki basi hiyo ndio unaleta, lakini kimsingi sadaka inatakiwa iandaliwe. Basi Mungu atuwezeshe ili tuweze kuwa na maandalizi mazuri ya kumtolea Mungu sadaka zetu, na ikiwemo pia na sadaka hii ya mavuno ambayo tunaitoa siku hii ya leo.